Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema na anahitaji tujifunze, na lazima pia tuelewe kizazi hiki tupo kwenye kizazi gani, tunaelekea wapi, na Mungu ana ujumbe gani juu ya watu wake. Kulingana na utafiti, lakini pia kulingana na neno la Mungu linaloendelea na kulingana na hali inayoendelea kwa sasa, ina maana huu ni unabii kwa kizazi hichi ambacho tuko. Kwa hiyo huu unabii ukiuzingatia, ukaufanyia kazi, Mungu atakurehemu. Lakini ukikataa ukashupaza shingo, ina maana baadaye utaweza kupata madhara, kwa sababu tupo kwenye kizazi ambacho ni shetani ameshatupwa duniani, mwenye ghadhabu kubwa, anatafuta watu wa kuangamiza siku ya mwisho. Soma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Kwa hiyo tunachohitaji ni kumshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, na kurudi kwenye misingi, kumjua Mungu aliye wa kweli, ili adui asitupepete kama ngano. Lakini kizazi hiki ni kizazi ambacho shingo zimekaza, hakuna anayemuita Mungu, na watu tunakimbilia unabii, tunakimbilia miujiza, tunakimbilia kumtafuta Mungu kama hirizi, ila sio kumtafuta Mungu ila aturehemu na kuonesha upendo na kujirudi na kuacha maovu. Unashangaa ni mtu mzinzi, unashangaa ni mtu tapeli, muongo, lakini anahitaji baraka za Mungu. Sasa baraka za Mungu hazichangamani na watu waovu. Tunahitaji tuungame uovu wetu ili Mungu aachilie baraka. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13, maandiko yameweka wazi kabisa, yamesema kwamba afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Sasa unabii wa mwaka huu 2025 kwa watu ambao wanatakiwa wazingatie haya, wayajue, wayaamini na wayafanyie kazi. Tofauti na hapo, ina maana kitaletwa kitimbwili au italetwa vita juu ya kizazi hichi, na watu wengi watapukutika kama majani ya kiangazi. Ukisoma Yeremia 9:13 mpaka 16, nami nasoma kwa jina la Yesu. Maneno haya yazingatie, kwani ndo unabii unaohitaji uzingatie, ufanyie kazi ili Mungu aweze kukurehemu. Lakini ukikataa ukaasi, ina maana utaangamia. Maandiko yanasema, naye Bwana asema hivi, ni kwa sababu wameiacha sheria yangu niliyoweka mbele yao, wala hawakuitii sauti yangu, wala kuenenda katika hiyo, bali wameenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe, na kwa kuandamana na mabahari. Mabahari ina maana ni watu wanaotumia nguvu za giza, wanaotumia kwenye injili ni watumishi, lakini wanaamini miungu mingine, wanatumia shetani kwenye kazi ya Mungu, au wanawadanganya kwa mafundisho. Na Yesu anaendelea kusema hivi kwamba kama walivyofundishwa na baba zao, basi Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama, nitawalisha pakanga, naam watu hawa, nami nitawapa maji ya uchungu wayanywe. Mstari wa 16 na mwisho anakuambia, nami nitawatawanya katika mataifa ambao wao hawakuwajua wala baba zao, nami nitatuma upanga nyuma yao hata nitakapowaangamiza kabisa. Kumbuka, Mungu ni Mungu mwenye hasira kwa watu wanaomkosea, wasiompenda, lakini ni mwenye rehema mara 1000 kwa watu wanaokiri uovu wao na kumrudia na kuomba rehema. Sasa rafiki yangu unayenisikiliza, kama umetenda dhambi, ni muda wako wa kupiga magoti ukaomba rehema. Umezini, umeiba, umesema uongo, umetamani mwanamke asiye mke wako, umeishi maisha ya umbea, uongo, usingiziaji, dhuluma, umewaonea yatima na wajane, umeuza nyumba zao, umewaibia, umefanya kila kinachowezekana ili uhakikishe utende dhuluma. Rafiki yangu, ni muda wako wa kutubu, kwa sababu tupo kwenye majira ya mwisho, na ukifa kwenye hizo dhambi, ndugu, ni jehanamu moja kwa moja. Kwanza utafika kuzimu, sehemu ya kuteswa, alafu siku ya mwisho utaenda jehanamu ya moto. Lakini leo ukigundua, ukajirudi, ukatafakari njia zako, ukayarudia matendo yako, ukawa tayari kuomba rehema na kuyaacha hayo matendo yasiyompendeza Mungu, Mungu atakurehemu. Je, ni mwanasiasa ambaye umekuwa tapeli kwa muda mrefu? Je, wewe ni mtumishi ambaye unaabudu miungu mingine, unatumia majoka kwenye huduma, unawaumiza watu wengine? Je, ni mtu ambaye unafundisha mafundisho ya uongo na unawakosesha wana wa Mungu? Je, ni muumini ambaye unazini madhabahuni? Ni mbea, ni msengenyaji, ni mwongo?
Je, ni kijana ambaye zinaa imeshakuwa ndo chakula chako cha kila siku? Je, ni nini unachokifanya kisichompendeza Mungu? Anza kutubu. Mpokee Yesu Kristo. Kama hujaokoka, okoka, umpokee Kristo. Maana yeye ndo njia pekee na uzima, ndo atakaye kuokoa siku ya mwisho. Maana hukumu ina yeye, na wote walioasi wakikataa kutumia muda huu wa rehema watakuja kujiokoa kwa damu zao wenyewe. Tubu sasa rafiki yangu, una muda huu mchache. Maana watu walitamani watubu, lakini ghafla wakapotea kama majani ya kiangazi. Kumbuka mwanadamu ni kama jani la kondeni tu. Leo upo, unaweza kunyauka muda wote. Wewe ni kama ua tu la kondeni. Wewe ni kama mdongo wa mfinyanza ambao umefinyangwa. Ukinyeshewa mvua utapukutika na utayeyuka. Rudi kwa Mungu, piga goti, tubu, acha uovu, mgeukie Mungu, ndipo huu nabii hautaukuta. Lakini ukikataa ukaasi, utaangamia. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.